Juliet alifikia hatua isiyotarajiwa. Mke wa Jonathan, mwanamke wa kawaida, akijikuta kwenye siri ya mapenzi, utapeli na matokeo yasiyotarajiwa. Kitanda hakizai haramu, lakini moyo unavunjika. Je, familia yao itaweza kupona? Karibu kwenye hadithi ya kusisimua ya Juliet. Usisahau subscribe, like, share na bofya kengele ili usikose stori za kusisimua zaidi. Tazama hadi mwisho. Hadithi hii haishii hapa. Juliet alijisikia kuwa maisha yake yamekosa rangi kwa muda mrefu. Alifanya kazi kwa bidii kama mfanyakazi wa usafi katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, akijaribu kuendesha maisha ya nyumbani huku akiheshimu mume wake, Jonathan, mume mwenye upendo na heshima. Lakini maisha ya kawaida hayakudumu milele. Siku moja, hospitali ilipokea mgeni wa ajabu, daktari mzungu aitwaye Jelwin, aliyekuwa na tabasamu linalovutia lakini macho yenye siri. Juliet alikutana na Jelwin kwa kazi wakati akifanyia usafi kwenye chumba cha vipimo. Hakika kulikuwa na kitu cha kuvutia kati yao, kitu ambacho Juliet hakuwa amekiona hapo awali katika maisha yake ya kawaida. Jelwin alianza kumpa Juliet kicheko, maneno ya upendo yasiyo rasmi na ahadi za maisha ya ajabu nje ya Tanzania. Juliet alijikuta akikumbwa na hisia ambazo hakuwa amezijua, moyo wake ukiwa na mchanganyiko wa hofu na shauku. Siku moja, Jelwin alimshawishi Jelwin kwa maneno ya upendo na zawadi za kifahari. Alimdanganya kwa kusema, "Kwa mwanamume wangu wa Ulaya utapata maisha mazuri zaidi, furaha ambayo huna hapa." Juliet akiwa kwenye shinikizo la hisia, alikubali kuondoka naye kwa muda, akiacha familia yake na Jonathan. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi Juliet alipogundua kuwa alikuwa na mimba. Moyo wake ulijaa hofu na hofu ya hatima ya mtoto wake, akijua kwamba Jonathan, mume wake, hakuwa na wazo la nini kilichotokea. Jelwin alionekana kuwa na tabasamu la siri, akiahidi kumsaidia Juliet na kumpeleka Ulaya kwa maisha bora. Lakini maisha ya utapeli hayakutawala milele. Jonathan alipopata habari za mimba ya Juliet alishangaa sana. Hakuwepo na maneno ya laama, bali alishangaa kwa undani wa hisia. Jinsi mtoto wake angeweza kuwa mzungu, alijua hakika mambo yamegeuka vibaya. Juliet alirudi Dar es Salaam baada ya miezi, akiwa na mtoto mchanga wa mzungu. Alijaribu kuelezea, lakini Jonathan kwa mchanganyiko wa furaha na shaka aliendelea kushangaa. Hatimaye maisha yao yalibadilika kabisa. Kitanda chao hakizai haramu, lakini moyo wa Jonathan ulikuwa umeshikilia maswali yasiyo na jibu. Jelwin hakurudi tena. Mambo ya kimapenzi na tamaa yalibaki nyuma, na Juliet, Jonathan na mtoto wakiwa nyumbani walijifunza kwa njia ngumu kwamba maisha yanaweza kubadilika kwa wingi kwa sababu ya uamuzi mmoja usio wa kawaida. Baada ya Juliet kurudi Dar es Salaam akiwa na mtoto mchanga wa mzungu, maisha ya familia yalibadilika ghafla. Nyumba yao ilijaa hisia mchanganyiko, furaha, hofu na mshangao usioweza kufichika. Jonathan, mume wake, aliendelea kushangaa kila alipoona mtoto wake. Macho yake yalijaa maswali yasiyo na jibu. Hii ni kweli mimba yangu? Lakini kwa nini mtoto ana rangi ya mzungu? Hisia zake zilikwama kati ya upendo kwa mke wake na mshangao wa kutoelewa hali halisi. Juliet alijaribu kufafanua. "Jonathan, nadhani utapata kuelewa. Nilijikuta nilikosa udhibiti." Lakini maneno haya hayakutosha kuondoa hofu na maswali ya Jonathan. Alikuwa akishangaa, akijua kwamba maisha yao ya kawaida hayatawezekana tena. Mwanzo wa kizamani, wote walijaribu kurekebisha hali. Jonathan alijaribu kuonyesha upendo kwa mtoto, lakini kila mara akili yake ilirudi kwenye swali moja. Kwa nini mtoto anaonekana tofauti sana? Wajirani walianza kutazama mtoto kwa mshangao. Baadhi walidhani ni kitu cha ajabu, wengine wakidhani ni sababu ya siri kubwa ya mapenzi ya Juliet na Jelwin. Juliet alijaribu kuwa mlimaji wa amani, lakini moyo wake ulijaa hofu. Jelwin ameondoka na mimi lazima nibaki hapa, lakini mtoto wangu ambaye ni matokeo ya uhusiano wa siri ni hatima yetu. Matokeo ya hatari. Muda ulipita na mtoto alikuwa mrembo na mchangafu, lakini rangi ya mzungu ilibaki ukumbusho wa siri. Jonathan alianza kumkumbatia Juliet kwa nguvu, akijua upendo wake kwatu hakuwezi kuondoka, lakini hisia za mshangao hazikufifia. Familia ilijifunza kwa njia ngumu kwamba upendo na uaminifu ni changamoto kubwa wakati siri inapojitokeza. Watazamaji wanavutiwa na sehemu hii, drama ya hisia za Jonathan na Juliet, mtoto mchanga wa rangi ya mzungu akionyesha matokeo ya hatari. Siri za Jelwin zinabaki kwenye background bila kuwa wazi, zikiacha viewers wakitamani kujua zaidi. Baada ya miezi michache, Juliet na Jonathan walijaribu kurekebisha maisha yao pamoja na mtoto mchanga wa rangi ya mzungu. Hata hivyo, huzuni na mshangao bado yalikalia nyumbani kwao. Mwangaza wa furaha ulijumuika na giza la siri. Hadithi ya Jelwin, daktari mzungu, hakuwa imekwisha.
Jonathan, licha ya kushangaa na kuchanganyikiwa, alianza kumkumbatia Juliet kwa nguvu, akijua upendo wake ni wa kweli. Hata hivyo, kila mara aliposogea karibu na mtoto, alihisi mchanganyiko wa hisia, upendo kwa mtoto wake wa kiume, lakini hofu kwa sababu rangi ya mtoto ilimkumbusha Jelwin. Juliet alijaribu kuwa mlimaji wa amani, akimfanya Jonathan ajisikie salama, lakini moyo wake ulikuwa na huzuni. "Labda hatuwezi kamwe kurudi nyuma," alisema Juliet kwa macho yanayoloweka. Hali ya kushangaza. Wajirani na jamaa walishangaa kuona mtoto wa Juliet ni mzungu, lakini wote walikubali kwamba mtoto alichaguliwa na mapenzi na familia bila kuingilia siri zilizopita. Mtoto alikuwa mrembo, mwenye furaha na tabasamu la kuvutia. Hali ya mapenzi na upendo kati ya Juliet na Jonathan ilianza kuimarika, ingawa siri ya Jelwin iliendelea kuwa wazo la msongo wa akili. Siku moja, barua isiyo na sahihi ilifika nyumbani. Jelwin hakurudi Tanzania, aliondoka Ulaya bila onyo. Juliet alihisi huru kidogo, akijua kwamba hatimaye familia yao inaweza kuanza maisha mapya bila hatari ya kuingiliwa na Jelwin. Jonathan, akijua Juliet alikosa kwa hisia na hofu, alimsamehe kabisa. Walianza kujenga familia mpya, wakijua kwamba mapenzi yao ni thabiti, lakini maisha yalikuwa mafuta ya changamoto. Mwisho wa simulizi. Juliet na Jonathan na mtoto wao walijifunza kwamba siri na usaliti vinaweza kuharibu moyo, lakini upendo wa kweli unaweza kuponya. Hatima haiji kwa urahisi, lakini uvumilivu na mapenzi vinapunguza maumivu. Kitanda hakizai haramu, lakini upendo na uaminifu vinazaa nguvu zaidi ya kila hatari. Asante sana kwa kutazama hadithi yetu. Tunathamini sana muda wako. Usisahau like, share na comment usimdharau mtu kuonyesha unashiriki stori hii. Tutaonana kwenye video ijayo.